Usiniogope.
Umefikaje fikaje mazingira haya? Wewe ni nani?
Umenisahau?
Kwani wewe ni nani?
Okay. Mimi ni yule kichaa uliyenichukua ukaenda kunibaka kwenye jumba bovu nikapoteza maisha. Ndio mimi. Umenikumbuka?
Lakini nakumbuka nilipokuvamia nikakufanyia kitendo kile, ulipoteza maisha. Umetokeaje sasa?
Ah. Yeah, ni kweli nilifariki.
Naomba unisamehe. Alikuwa kusudio langu.
Zumuni lako ni nini?
Kuna rafiki zangu alishauri niende kwa mganga wa kienyeji, na mganga wa kienyeji akanipa masharti kwamba nilale na kichaa ndipo nipate utajiri. Naomba unisamehe sana.
Kwa hiyo umekuwa tajiri sasa?
Hapana, sikufanikiwa kuwa mtajiri, lakini nahisi yule mganga alinidanganya, ndio maana mpaka sasa hivi mimi ni maskini.
Okay, sawa. Mimi sina nia mbaya.
Naomba unisamehe madam. Please, kama nilivyokuambia halikuwa kusudio langu. Ni masharti ya mganga ndo alisababisha mimi nikakuvamia nikakufanyia kitendo kile. Naomba unisamehe.
Nilipenda ulivyonipelekea moto. Kwa hiyo nimekuja kuchukua tukaishi wote ujinini.
Hapana, siwezi kwenda huko ujinini. Kwa nini duniani?
Usiogope. Kama hutaki kwenda na mimi pia, na sharti moja tu. Nataka unionyeshe marafiki zako mlioshauriana kwenda kwa mganga na kushirikiana kunibaka mimi nikapoteza maisha.
Wa kwanza anaitwa Enoki na huyo rafiki yangu wa pili anaitwa Jugai. Naomba unisamehe sana madam. Usinipeleke huko ujinini unakokuzungumzia please.
Sawa. Mimi nafikiri wewe uende. Mimi nitakuja huko nitawafuata.
Utatufuata? Kwani unapafahamu kijiweni kwetu?
Wewe nenda, mimi nitakuja.
Kuna msela fulani hivi yani ni bitozi. Alafu mshikaji kwanza mweusi mwanangu tafikiri jeza ulole. Msela fulani hivi mwanangu, je kumuona anapiga kitambaa fulani hivi kichwani. Yaani ni kasela fulani hivi afu ni kasela kanatokea kama Ghana hivi. Sasa mwanangu kale kasela mwanangu nilikuja kupata taarifa kamesha kata kamba kitambo kishenzi.
Amededi.
Mwanangu kamededi sijui unakapata au kasela fulani hivi kwanza kapaka najikubali yani. Kalipokuwa kakitembea yani ile kama kana dance lakini mwanangu kameshikilia afu keusi kishenzi. Ushakapata kasela?
Na tayari nimemuona yule nani Dunga Mawe, Dunga Mawe.
Oya ni huyo huyo mjomba.
Dunga Buye, ndo huyo Dunga Buye.
Mwanangu kwanza siku napata taarifa msela amekata kamba nikasema life is too short mwanangu, tuishi vizuri.
Yule mtu amekufa.
Watu wamerelax kabisa, wanaongea, wanajua dunia bado ni ya kwao. Hii dunia imeisha. Nafanya matukio mnasahau. Sogea kwanza huko.
Sasa mwanangu washikaji kama hao wanaoingilia stori za watu. Miayushu sana yani.
Na mwana ni mweusi mwenyewe kama Dunga Mawe.
Sasa sikilizeni.
Mnamkumbuka yule dada tuliomfanyia tukio hadi akapoteza maisha kwenye ule mjumba?
Yule white, si yule white au?
Yule white yule pale, mimi nilikuwa natembea tembea, sina hili sina lile. Unajua sina hata chuma moja sasa hivi. Katika kutembea tembea nimefika nikakaa kwenye nyumba fulani hivi down huko. Yule dada amenitokea hivi kama upepo.
Wewe kama movie.
Kama movie mwanangu, mtu anatokea huyo upepo.
Jene.
Kumbe hapo haya mambo eh?
Nageuka hivi sinamuona. Nikamuuliza we nani na umetokeaje na umefikaje hapa? Umeona? Kilichotokea akaniambia, haha, usiniogope, unikumbuki mimi? Mwanangu si ndo ananikumbusha matukio yote yale. Mpaka kipindi natoka kwa mganga, nafika nikamchukua pale kwenye nani, anacheka cheka kama chizi. Umeona, nikampeleka kwenye mjumba na nyewe mkaja, akanikumbusha hadi pale. Cha ajabu kasemaje? Kasema mimi sijaja kwa shari. Umeona? Mimi kilichonileta hapa nimekuja kukuchukua kwamba twende wote tukaishi ujinini. Nilipenda ulivyonipelekea moto.
Kumbe kalipopoka nikaone.
Wewe.
Umeona? Nilivyoshtuka nikasema kuishi na mimi ujinini, huko ujinini ni duniani au nje ya dunia? Akasema huko ni nje ya dunia. Umeona? Lakini mimi sikupenda, nikamwambia naomba unisamee. Yalikuwa ni masharti ya mganga. Umeona? Kwa hiyo naomba unisamee. Akaniambia kama unataka nikusamee, nitajie marafiki zako. Marafiki zako mlioshirikiana pale. Sasa mimi kabidi niwe na nani kwa sababu natetea natetea
Kwa mwanangu umetutaja au sio? Wewe msela mwanangu, hiyo issue si ungemaliza mwenyewe babu.
Mimi sikupeleka sana moto.
yule sio mtu, yule jini. Yaani hata ukilificha linajua.
Sasa mwanangu kwa tunafanyeje sasa? Ushatutaja tunafanyeje sasa?
Sikiliza, kaniambia hivi, kama unataka usiende na mimi ujinini, nitajie marafiki zako. Nikawataja. Baada ya kuwataja akaniambia hivi, nitawapa masharti. Yale masharti yangu yakiyapatia, mimi nitakuacha uishi huru duniani. La wakikosea utaenda kuishi na mimi ujinini. Sasa wanangu, kilichonileta hapa kwanza ni kuwapa hilo tukio, alafu mwisho wa siku niwapange kwamba hilo jini popote itakapowatokea masharti yake muyafuate, sawa?
Mwanangu umekosea kututaja rafiki yangu. Hiyo sio kabisa kishujaa. Ila sema nini mwanangu, wewe ni askari, wewe ni mwanetu. Hatuwezi hatukukataa, hatuwezi kukataa mwanangu.
Tumfanyie hivyo. Hatuwezi kumkataa.
Weka uzito baba.
Haina noma mzee.
Wewe ndio tukwenda kuishi ujinini.
Poa poa.
Baka.
Kumbe vitu ni lili mjomba.
Mnashtuka nini? Sina muda wa kupoteza. Nafikiri ujumbe wangu mmeupata. Sasa wewe nahitaji uniletee kitoto cha simba kilichozaliwa leo na leo hii hii ukifikishe kwangu. Tumeelewana? Na wewe nahitaji mchanga wa chini ya bahari katikati leo hii hii kabla ya giza kuingia. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa wewe ukishindwa sharti langu nitakugeuza kuku wa sikukuu. Na wewe ukishindwa nitakugeuza kiburu. Huo unakula makombo kwenye majumba.
Si Jugai yule. Jugai! Jugai! Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Ewa.
Vipi?
Ni aje?
Safi. Mbona unaonekana una furaha? Hujasikia kilichomkuta mwenzako?
Nani?
Hauna taarifa kama Enoki sasa hivi ni kuku?
Enoki kipara.
Acha bana utani wako kwamba hujui kwamba Enoki kashageuzwa kuku na lile jini.
Navitulia wapi?
Wewe mchanga ushaupata?
Mchanga na utorea wapi ndugu yangu?
Mwenzako kageuzwa kuku kwa sababu alikosa kile kitoto cha simba kilichozaliwa siku hiyo hiyo. Kageuzwa kuku. Sasa sijui wewe itakuwaje. Kwa hiyo wanangu, mmeshindwa kunisaidia kabisa nisiende kuishi nje ya dunia.
Unafanyaje? Wewe masharti yenyewe ananiambia eti mchanga katikati ya bahari. Mimi nitautoa wapi? Nimekuwa nguva.
Mmeshindwa kunisaidia. Naenda kuishi nje ya dunia.
Dada kulindaje ndugu yangu? Sisi wenyewe ndio hivyo tunageuka vipapatio vya watu.
Cha msingi hapa tutafute namna ya kujisaidia. Mimi sitaki kuishi nje ya dunia. Mungu katuleta duniani na sio nje ya dunia. Nje ya dunia kuna viumbe wengine tofauti kabisa na sisi.
Sina muda wa kupoteza.
Nadhani mmeshasikia kilichomkuta mwenzenu, eh? Si ndivyo baby? Wenzako wameshindwa kukusaidia ili ubaki kuishi duniani kwa amani. Inabidi uondoke na mimi. Hivyo basi baby, nataka nikuoneshe jinsi gani tutakavyomgeuza huyu hapa hapa ukiwa unamuona.